السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم. ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله. ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم. ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم استرنا في الدنيا وارحمنا في الآخرة. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وجميع صالحات أعمالنا، واجعلها خالصة لوجهك الكريم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha Allah na kipenzi chetu mtume wetu shafii wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa katika nyumba yake hii tukufu, katika bustani miongoni mwa bustani za peponi, katika suq min aswaqil akhirah. Tunamwomba Rabbi kwa ukarimu wake na rehma zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo al-Firdaus al-A'la. Allahumma amin. Tunamwomba Rabbi awasamehe wazee wetu waliotangulia mbele za haki, ajalie makaburi yao huko yalipo yawe ni raudha min riyadhil janna, wala yasiwe mashimo katika mashimo ya moto. Tunamwomba Rabbi na sisi atuthibitishe katika kutenda mazuri na kujiepusha na mabaya, atuongozee wake zetu na watoto wetu, na tutakabalie siamu zetu na visomo vyetu vya Qur'ani na jamii ya vitendo vyetu. Allahumma amin, Allahumma amin. Ikhwata al-iman, bado tunaendelea na tafsiri yetu ya surati Tauba, na jana tulielezea aya 90 tukakomea nayo aya 91 tukaianza, ambayo aya 90 tuliisherehesha jana. Allah anasema baada ya kubainisha huko nyuma, aya za nyuma, kwamba walitokea wanafiki wa Madina wakaomba udhuru. Sasa aya hii hapa Allah anatuletea kwamba wanafiki hawakuwa Madina peke yake, hata mabedui ambao walikuwa wakiishi nje ya Madina walikuwepo wanafiki. Nao kwa upande wao Wajaa almu'adhiruna min al-a'rab, wakaja hao, walikuja hao mabedui nao wakiwa na udhuru zao za uongo, kwa kauli ya baadhi ya wanawachuoni. Lakini baadhi ya wanawachuoni wakubwa wakubwa akiwemo Ibn Kathir na Ibn Ashur, wanawachuoni wakubwa hawa wakasema kwamba huu mukabala uliokuwepo hapa baina ya waongo na hawa muadhirun yaonesha kwamba haya ni makundi mawili tofauti. Allah asema wajaa almuadhiruna min al-a'rab, wakaja wale wenye udhuru wakamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mabedui, liyudhana lahum, ili nao wapate kupewa ruhusa wasende kwenye vita. Tukaelezea sababu ya kushuka aya hii. Waqa'ada alladhina kadhabu Allah wa rasula, lakini wengine hawakuja wa huko huko mabeduini. Kilikuja kikundi, kikundi hakikukuja kikabakia. Hii Allah kutufanyia mukabala, kuleta vikundi viwili, kikundi kiliokuja na kikundi kilichokaa kutokuja. Ndio baadhi ya wanaochuoni wakasema kile kikundi cha mwanzo kilikuwa ni cha wakweli. Sayusibu alladhina kafaru minhum, watapata wale ambao kwamba waliokufuru miongoni mwao adhabun alim. Tukaelezea kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amesema miongoni mwao na sio wote watapata adhabu iliyokuwa kali, kwa sababu kwa ilmu ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa mutlaq, haina mipaka, haina mwisho wala haina mwanzo, haina nihaya. Ilmu hiyo inaonesha kwamba hawa watu watarudi, watatubia baadhi yao katika hawa wanafiki. Ndio maana akasema minhum, miongoni mwao, hakusema wote kwamba watapata adhabu iliyokuwa kali. Baada ya aya hiyo ya 90, aya ya 91 ndio tulianza nayo jana, tukaahidi leo kuielezea kiundani zaidi. Allah anasema laisa ala dhu'afai wala ala almardha wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun. Hawa waliotajwa makundi matatu, watu madhaifu, watu wagonjwa, watu ambao kwamba hawana cha kutoa kukuipeleka kwa ajili ya kushiriki vita. Hawa Mwenyezi Mungu amewavua na dhambi. Anasema hawa hawana dhambi ya kutokwenda kushiriki vita. Yaani sio juu ya watu madhaifu wala watu wagonjwa wala wale ambao kwamba hawana cha kutoa, juu yao hawawajibiki hawa kwenda vitani. Na kule kutokwenda vitani, kutowajibika kwao kwenda vitani kwa sababu hizi walizokuwa nazo, Allah anasema hawana dhambi yoyote. Kwa hiyo hizi ndio sababu pekee zinazomfanya mtu asishiriki vita zilizotajwa katika hii surati At-Tauba, wagonjwa na madhaifu na wale ambao kwamba hawana vitu vya kuwabebea kuwapeleka vitani. Allah anasema harajun, hawana dhambi yoyote, lakini kwa sharti moja, idha nasahu lillahi wa rasuli, wataposimama wakawa wanazungumza maneno ya ukweli kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, sio wakaanza kufanya tashwishi kwenye jamii kwa kuwa wao ni wagonjwa hawaendi vitani, wakaanza kuleta maneno kuwashawishi wengine nao wasende au wengine wasitoe. Wasimame, watulizane na wawanasihi wengine, bwana nendeni vitani, sisi hatuna uwezo, tungekuwa na uwezo pia tungeenda. Wakifanya sharti hilo, Mwenyezi Mungu anasema wao hawatokuwa na dhambi yoyote. Kisha aya inasema ma ala almuhsinina min sabil, ma ala almuhsinina min sabil, hakuna njia wala hakuna ruhusa yoyote ya kumlaumu mtu ambaye kwamba mwenye kutenda mazuri. Yule mwenye kutenda mazuri hakuna njia yoyote wala hakuna nafasi ya kumlaumu. Ni wapi hao? Hii aya inakuwa ni mutlaq, mutlaka kwamba inafanya kazi zama zozote zile. Mtu mwenye kufanya mambo mazuri huna njia ya kumlaumu. Ma ala almuhsinina min sabil. Kisha Allah anasema wallahu ghafurun rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe kwa hawa ambao kwamba hawakwenda vitani, na ni rahim kutokamana na zile hali zao walizokuwa nazo za udhaifu na hali zao za kwamba hawana cha kutoa na hali zao zile za ugonjwa. Tukasema sababu ya kushuka aya hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiwa na kipofu akamwambia, kaifa bi ya Rasulallah, vipi mimi ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wa ana a'ma, mimi ni kipofu, nitakwenda nitashiriki vita? Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati umekaa pale ametulia, hajui cha kumwambia, basi pale ikashuka aya, laisa ala dhuafai, juu ya wale madhaifu hakuna mambo ya kushiriki vita. Lakini inshallah tutakuja kuona mbele huko, tutakuja kuelezea walipatikana watu ni vipofu, wengine ni madhaifu, walishiriki vita. Tutaelezea mikasa hiyo ya baadhi ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kinachotusimamisha hapa ili tuendelee na hii darsa hapa, aya hii imetutajia baadhi ya upande wa uwepesi wa sheria ya Kiislamu, kwamba Uislamu ni dini, chanzo chake, asili yake inabebwa na msingi wa uwepesi, al-yusr wasamaha, ulaini. Lakini vile vile Uislamu unachukuliwa kwamba una uwazi, hauna sheria za kujifungafunga ndani yake, sheria zake ziko wazi zote. Sasa sehemu yoyote unapoona kuna ukakasi katika sheria, basi ujue hilo jambo haliendani na sheria ya Kiislamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hebu angalia katika ibada kama hii ya siyam, ya funga, sisi tunaona kwamba mtu anaanza kujizuia na kula na kunywa na vyote vinavyomfunguzisha tangu kuchomoza alfajiri ya ukweli mpaka kuzama jua. Ukiangalia tu kimtazamo wa kiakili iliyokosa imani, utaona ni kama vile kuna kuteswa ndani yake. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hebu angalia ile aya ya siyam anavyoimalizia, anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Kisha asema faman shahida minkum ash-shahra falyasum, atakayeuona mwezi afunge. Waman kana maridan, huyo hapa, au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Kisha Allah anasema yuridu Allahu bikum al-yusr. Hii ndiyo nembo ya sheria ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu anataka kwetu sisi wepesi, wala yuridu bikum al-usr, wala hataki uzito. Sheria haina sehemu yote, haina janibu yoyote ambayo kwamba yabeba katika tayatiha, katika undani wa ile sheria kubeba jambo ambalo kwamba ni zito, halitekelezeki. Ndio maana Allah mwenyewe anasema la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, na sehemu nyingine illa ma ataha. Sehemu nyingine Allah anasema yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Sehemu nyingine anasema wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj. Zote hizi aya zinazunguka katika duara moja kwamba Mwenyezi Mungu sheria yake haina uzito ndani yake, ni wepesi mtupu. Sasa jana tukaelezea janibu moja uwepesi wa sheria, tukachukua upande mmoja tu ambayo ni sehemu kwamba mtu kakosa maji ya kutia udhu, akaondolewa kwenye tahara ya maji akapelekwa kwenye nini? Tayammum. Tumeelezea upande mmoja tu. Sasa leo inshallah biidhnillah tutaelezea sababu ambazo kwamba zinamfanya mtu ahesabike kisheria huyu ana udhuru. Hapa sisi tumetajua kwenye aya hii hapa sababu tatu tu: adhuf, udhaifu, na ugonjwa, na yule ambaye kwamba hana cha kutoa. Je, kuna sababu nyingine zinamfanya mtu aingie kwenye udhuru na yeye sheria ikamwangalia kwa jicho jingine? Tukiangalia kwa mfano maradhi, sababu ya kwanza, mtu mwenye maradhi ikija ibada ya swala kwake yeye Hatoiswali kama vile alivyokuwa katika hali yake ya uzima. Haianguki swala, itabaki vile vile katika hali yake vile vile. Hasa hawa watu wengi unawakuta wakiwa wanaumwa kidogo tu wanaacha kuswali. Katika sheria ya Kiislamu, ibada pekee ambayo kwamba haianguki kwa hali yoyote vile ni ibada ya nini? Ya swala. Mgonjwa uko katika hali ya ugonjwa wako ule, umeshindwa la mwisho, hata ashiria tu pale pale kwenye kile kitanda kwamba wewe uko kwenye rukuu, uko kwenye sujud, uko kwenye hivi, uko kwenye hivi, lakini isije ikaanguka. Lakini angalia sheria ilivyoingiza wepesi, huwezi kusimama, kaa kitako. Na hapa sasa kwenye kukaa kitako tunatakiwa tutanabahishane. Kuna mtu anakaa kitako kwenye kiti, lakini akitoka nje hapo anaweza akapiga soga hata za dakika hizi 5, lakini akija kwenye swala, swala ikianza tu anakwenda chini, anakaa kitako. Ghairu sahih hadha. Lakini akitoka nje anasimama. Wewe ukiwa jiulize, nguzo ambayo kwamba huiwezi ni ipi? Huwezi kurukua, basi simama kwanza, piga takbira ya ihram. Ukiona sasa katika ile takbira ya ihram umeimaliza, sasa ndio wapata kile kizunguzungu chako, wapata ile hali ya kuteseka kimwili, basi pale kaa kitako. Lakini takbiratul ihram uipige ukiwa umefanya nini? Umesimama. Kisha baada ya hapo nguzo nyingine ambazo kwamba uziwezi kuwa pale pale kwenye kiti chako, lakini usije ukakaa mwanzo wa swala wewe mpaka mwisho umekaa, na ilhali unao uwezo wa kuitekeleza hii nguzo ya nini, ya kusimama. Baadhi ya misikiti mingine yani, na alafu Mwenyezi Mungu atustiri yani, baadhi ya misikiti mingine unakuta wale watu hata wale wanaokaa wanaweka viti vyao kule nyuma kule, kama wao hawahusiki kuja kupanga huku safi za nini za mbele, wanahusika, wanakaa pale, watu wanawapita mbele, ukiambia vipi, akwambia nendeni nyie tu. Sasa wewe kwani ndio umeandikiwa uswali hapo? Wewe weka kiti chako hapa, hakikisha tu kiti kimesimama sawa sawa na nini, na mstari. Kiti kisimame sawa sawa na nini, na mstari, alafu wewe mwenye kuswali ndio uwe mbele. Usije ukakiweka kiti nyuma ukamzuia yule wa safu ya nyuma akashindwa kunini kusujudu na kufanya rukuu zake. Hilo la kwanza. Kwa hiyo mtu aliyekuwa na maradhi, takhfifu kwenye swala ipo, kama tulivyoona takhfifu vile vile kwenye mambo ya siamu. Mtu aliyekuwa mgonjwa, saumu kwake yeye inakuwa inaanguka kwa kuja kuilipa atapopata kule unafuu. Lakini vile vile udhuru nyingine ambayo kwamba inatambulika kisheria, ambayo inazingatiwa ukiachilia mbali maradhi. Tumeyaona maradhi kwenye swala yameangusha mambo mingi, maradhi kwenye saumu yameangusha mambo mingi, maradhi mpaka kwenye ibada ya hija yanaingia, yanaangusha baadhi ya mambo. Kawaida mtu akienda zake kwenye ibada ya hija, kuna kitu anakivaa chaitwa nguo ya ihram. Alafu ile nguo kabla ya kuivaa au akishaivaa ile nguo, kuna manuizi anayatia ili ya kuingia kwenye ile ibada ima ya umra au ya hija. Sasa akivaa ile nguo alafu akatia ile manuizi, labbaika umra, Mwenyezi Mungu nimekuitikia umra au nimekuitikia hija, ile maneno yake kusema vile, akawa kwenye mikati sehemu ya kunuia kweli, kusema vile tu, kuna baadhi ya mambo hatoruhusiwa tena kuyafanya. Hatoruhusiwa kushika mafuta mazuri kujipaka, hatoruhusiwa kukata kucha, hatoruhusiwa kukata nywele, hatoruhusiwa mambo mengi yanakuwa anazuiliwa yule mtu, yanaitwa mahadhurati al-ihram. Lakini sasa hata kunyoa nywele zake haruhusiwi, nywele zozote zile. Sasa kuna wakati huyu mtu aweza akawa ni mgonjwa, labda kwenye kichwa chake amepata chawa au amepata kitu cha msumbua, madamu ana maradhi ya msumbua, kama hadithi ya Ka'b bin Ujra, basi ataruhusiwa yule mtu kuzinyoa zile nywele zake, japo kwamba huyo asili yake wenzie wote hawaruhusiwi, lakini yeye ataruhusiwa. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Baqara, faman kana minkum maridan au bihi adhan min ra'sihi, atakayekuwa mgonjwa katika nyie aliyekusudia kwenda hija au umra, au ana tatizo kwenye kichwa chake, Fafidyatun min siyamin au sadaqatin au nusuk, atoe fidia ya kufunga, ima afunge siku tatu au alishe maskini hao, au achinje wanyama, mnyama mbuzi awalishe kule kule wale watu wa Maka. Ona maradhi, dini ilivyokuwa nyepesi, haimzuii mtu ikambakisha katika hali yake ile ile. Lakini katika sababu nyingine ambazo kwamba zahesabika mtu akiwa nazo ni udhuru, inahesabika kama tulivyoona maradhi ni udhur. Sababu nyingine ni safari. Safari ikimwambata mtu ikamshika, sheria haimzungumzishi kama vile alivyokuwa yuko kwake. Leo ukisafiri ukienda zako Dar es Salaam, tayari kule wewe swala yako haitokuwa kama ilivyokuwa ukiswali hapa ukiwa Tanga. Na ila sababu ya kuipunguza ile swala yako sio ni mashaka, kwamba safari yenye mashaka ndio utapunguza. Chanzo cha kufanya wewe mpaka uambiwe upunguze swala yako ila ni ile safari wenyewe. Ukienda kule Dar es Salaam adhuhuri, badala ya kuiswali raka 4 utaswali raka ngapi? 2. La asri 2, magharibi waswali 3 kama kawaida, isha unaswali 2. Na sio tu hilo, bali waruhusiwa wewe. Hii kupunguza ni azima, ni lazima upunguze inda baadhi ulama, kwa baadhi wengi wanaochuoni wanazungumza hivyo. Lakini suala la kuchanganya swala sasa, hii ni ruhusa. Watu wanachanganya mambo mawili haya. Kuna mtu yeye akishaondoka tu, akifika Mombasa au akifika Dar, yeye madamu kaambiwa wewe ni msafiri, atahakikisha kwamba kila swala anaiunganisha na swala nyingine. Akiswali adhuhuri, akimaliza adhuhuri ainuka hakimu asiri asali. Sio tatizo, ni ruhusa ile, lakini sio lazima kama umetulizana huna cha kufanya. Wewe mtu umeshuka sehemu, umetulizana pale, swali ya dhuhuri wakati wake, umefika wakati wa asri, nende ukaingia msikitini uswali kwa wakati wake. Lakini ukiwa unaendelea na safari yako, sheria imekupa uwepesi kwamba unao uwezo wa kuchanganya adhuhuri na alasri kwa pamoja. Au wakati mwingine wepesi wa sheria, unao uwezo wa kuivuta hii ya dhuhuri ukaipeleka mpaka wakati wa alasiri ambao wanaita jamu taakhir. Badala ya kuiswali adhuhuri wakati wa adhuhuri ukaileta wakati wa alasri, ukaswali adhuhuri 2 kisha ukaswali alasri ngapi? 2. Vile vile magharibi na isha tuliyazungumza ndivyo hivyo hivyo. Safari ni miongoni mwa sababu zinazoonyesha uwepesi wa sheria yetu ya Kiislamu kwamba mtu aliyekuwa safarini anapunguziwa mambo yake ya swala. Lakini jengine asiyamu. Siyamu pia mtu ukiwa safarini una ruhusa ya kufanya nini? Ya kufungua. Lakini jengine mikataba ya kuandikishiana madeni. Mkiwa safarini sio lazima muandikishiane makaratasi, mtafute wanasheria. Mnaweza tu farihanu makbudha, mkapeana rehani na jambo likaisha. Sababu nyingine ambayo kwamba inaonyesha wepesi wa sheria yetu ya Kiislamu, udhuru inayomfanya mtu asiwe katika hali ya ugumu ni al-idtirar, mtu kuwa na hali ya kidharura. Mtu kuwa na hali ya kidharura. Ukiwa na hali ya kidharura, sheria haikupasi kufanya kama vile ulivyokuwa hali yako sio ya kidharura. Hali ya kidharura wewe unaruhusiwa hata kula kitu ambacho kwamba fil asli kile kitu ni haramu kufanya nini? Kukila. Kibudu, nguruwe, pombe, vyote vile ambavyo ni haramu asili yake, lakini dharura imekushika. Nazungumza dharura, umesakamwa na kitu hakiwezi kupita, kile kitu hakipiti na maji hakuna pale isipokuwa kuna mvinyo. Sasa usijue mvinyo umefikaje pale mpaka ule ndio uko mbele yako pale, sheria itakuruhusu kiasi cha kuteremsha kile kitu, lakini ikiwa hakuna maji kabisa, umekosa na maisha yako yatahatarika, pale sheria inakuruhusu kuwa katika hali ya kutekeleza lile jambo. Ushahidi wa huo, na bali Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani katika Suratul Baqara, innama harrama alaykumul maitata waddama wa lahmal khinzir, kisha anasema faman ittara ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi. Kuna dhambi Unajisevia vizuri kiasi ya kuondoa lile tatizo lililokubana. Sababu nyingine, udhuru nyingine ambayo sheria inaistambua ni al-ikrah, kukirihishwa jambo. Mtu asije akajiuliza sasa haya mambo yamefika vipi? Haya mambo yamefika, twataja zile nyudhuru zinazomfanya mtu ashindwe kutekeleza mambo ya kisheria katika hali yake ya ukawaida. Hii aya tulioisoma imetaja nyudhuru chache, sisi tuko twazielezea nyudhuru nyingine. Kuna safari, kuna ugonjwa, kuna al-iftirari, kuna al-ikrah, kukarihishwa jambo. Wewe twakuua mtukane mtume, twakuua itukane dini, twakuua fanya hivi. Usiminyane shekh, ukapoteza uhai wako. Sheria imekuruhusu. Mwenyezi Mungu anasema illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Umekirihishwa, lakini zungumza vile vile kadri ulivyoamrishwa. Umeambiwa tukana hichi, tukana kile kile, usitake ugabomu utukane kile umridhishe yule bwana na ukaongeza yako mengine ya ziada. Kile kile ulichoambiwa kiseme. Umeambiwa bwana wewe mwache mkeo, ikrahi ile, umetezwa nguvu, ukaitamka ile talaka, kwa kuwa yule bwana atakudhuru usipofanya vile, ile talaka kisheria imefanya nini? Haihesabiki, kwa sababu wewe uko katika hali ya nini? Ya ikrahi, ya kutendwa nguvu. Katika miongoni mwa nyudhuru nyingine zilizokuwepo ni al-khata wa nisyan, kusahau na kukosea. Sheria haizingatii vitu hivi. Ukisahau, kwa mfano leo wewe umefunga, ukafika nyumbani umejisahau katika hali ile ya kufunga, ukachukua glasi ya maji ukanywa, saumu yako ukikumbuka inaendelea kama kawaida, wala hakuna chochote kilichokupata, kwa ushahidi wa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye anasema inna Allaha wadaa an ummati, Mwenyezi Mungu ameondoa kwa umma wangu kwamba hakuna kukosea. Mtu akikosea hazingatiwi, wala akisahau pia hazingatiwi, wa mastukrihu alaihi, na vile vile yale leo lazimishwa. Jambo jingine la mwisho ambalo kwamba ni miongoni mwa udhuru zahesabika kama zilivyohesabika kwa hao waliokosa kwenda jihadi, hizi nazo ni nyudhuru nyingine za kisheria, ni an-naqs, mapungufu. Mapungufu ni kwa mtoto mdogo, kwa mwenda wazimu na kwa aliyelala. Hawa watu hata wazungumze nini, sheria haiwazingatii. Kalala mtu pale azungumza mambo ambayo kwamba saa hizi mengine yanataratabu ahkamu za kisheria, lakini kwa kuwa yuko usingizini hakuna kinachozingatiwa. Lakini vile vile mtu ikiwa ni mtoto mdogo, mtoto mdogo hana kinachozingatiwa. Lakini vile vile mwenda wazimu ambaye kwamba hana akili. Ikhwatal iman, tumezitaja hizi sababu zote hizi kiujumla wake zinaonesha uwepesi wa dini yetu ya Kiislamu na kwamba hii dini ni nyepesi. Inna dina yusrun, dini ni nyepesi. Walan yushadda ahadun, na hakuna mtu yoyote ataketia uzito kwenye hii dini isipokuwa dini itafanya nini? Itamshinda. Uwepesi ndio manhaji ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chukulieni mfano wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na uwepesi tukizungumza, Mtume aliufanyia kazi mwenyewe. Anatuambia fasaddidu, basi fanyeni lililokuwa la sawa, waqaribu, jitahidini mfike kwenye usawa, lakini msipofika msije mkakata tamaa mkashikwa na ihbati kwa kuwa hamjafanya lililokuwa la sawa. Dini ni nyepesi, bali zimekuja hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi nzito yasema inna a'dhama almuslimin, Muislamu aliyekuwa anapata mambo makubwa zaidi, anapata mtihani mkubwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule ambaye kwamba anayechuma dhambi kubwa zaidi, ni yule ambaye kwamba anakwenda kuliulizia jambo ambalo kwamba lile jambo halijaharamishwa, lakini kwa sababu ya swali lake yeye lile jambo likaharamishwa. Mwenyezi Mungu amenyamazia baadhi ya mambo, msiakae mkatafuta tafuta, yaacheni. Ukienda ukayauliza Ukapata fatwa sasa likakuharimishiwa lile jambo, Mtume kwa hadithi hii anasema una mtihani mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukiangalia mambo yaliyokuwa halali na mambo yaliyokuwa haramu, sheria ya Kiislamu al-asli katika vitu vilivyokuwa halali ni vingi zaidi kuliko vya haramu. Vya halali ni vingi zaidi kuliko vya nini? Vya haramu. Kwa sababu vya haramu vyote vinataka dalili ili uthibitishe kwamba hichi kitu ni haramu. Kwa sababu al-aslu fil ashya al-ibaha, asili katika vitu vyote ni kuwa ni halali. Kilichokuwa haramu chataka dalili. Na miongoni mwa mambo yanayoonyesha uzuri wa sheria yetu hii ya Kiislamu ni qillatu takalifu hizi. Mambo ya kuamrishwa ni machache mno. Hakuna sheria iliyokuwa nyepesi kama dini yetu ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ametia wepesi katika ibada zote. Sasa angalieni uwepesi Mtume alivyoufanyia kazi katika maisha yake. Hadithi ya Aisha Ummi al-Mu'minin radhiyallahu anha yasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akiacha baadhi ya amali anazipenda kuzifanya, lakini anaziacha hazifanyi zile amali kwa kuogopea kwamba lau kama akizifanya zile amali watu wakaja wakazifanya watafaradhishiwa, na wakifaradhishiwa itakuwa ni mtihani kwa wao. Mfano wa jambo la Mtume alikuwa akilipenda lakini hakuliendeleza, kaliogopa akiliendeleza hili hao watafaradhishiwa na litawapa tabu. Swala ya tarawih Mtume alikuwa anapenda na alikwenda msikitini siku ya kwanza, alipofika watu wakawa wachache. Siku ya pili alipoingia wale watu wakaambiana, wakaongezeka. Akaona hili nikiliendeleza watajazana humu msikitini na litafaradhishwa, na likifaradhishwa hili litakuwa ni mtihani kwa umma wangu. Mtume hakuliendeleza tena kuswali tarawih msikitini jamaa, mpaka alipokuja nani? Alipokuja Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, yeye zama zake ndio akarejesha tena watu kurudi kuswali msikitini tarawih kwa jamaa. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfanya yule ambaye kwamba anawaswalisha watu kwa kutumia viraha virefu, kisomo kirefu, kama vile Muadh bin Jabal. Muadh yeye alikuwa akiswali na Mtume swala ya Isha, akimaliza anaenda zake kwa kaumu yake huko, akifika kule napo awaswalisha. Siku hiyo Muadh bin Jabal akawaswalisha jamaa Suratul Baqara nzima, swala ya Isha, na yeye kisha swali, lakini jamaa huko nyuma akawapiga Bakara nzima. Kuna jamaa pale hakuweza kustahimilia, yuwapi leo sahibi yangu? Hayupo leo. Hakuweza kustahimilia, akatoka. Yule jamaa alipotoka bwana, inavyoonekana Muadhi alizungumza vitu ambavyo kwamba havikumfurahisha. Akenda yule bwana moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume ikawa habari kishaipata kwamba Muadhi kawaswalisha watu huko Bakara nzima, shekhe, Bakara ndefu ayakaribia 200 sijui na ngapi huko. Mtume alimuita Muadhi, unajua maneno alimwambia, dini yetu ni nyepesi. Akamwambia fattanun afattanun, mara tatu, wewe unataka uingize fitna, unataka ulete vurugu. Mara tatu akamwambia wewe ni fattan. Sasa yule aliyotoka kwenye swala, shurahul hadithi wanasema aliyotoka kwenye swala hakulaumiwa. Kwa sababu gani hakulaumiwa? Kwa sababu alichokuwa anakifanya yule Muadhi ni maasiya, kurefusha swala. Na Mtume mwenyewe kishaagiza akasema, bwana, mtu akiwaswalisha watu faliyukhaffif, dini ni nyepesi. Kwa sababu nani? Kuna wagonjwa, kuna asaqim, kuna sijui watu ambao kwamba wadhal haja, wenye haja zao. Sasa leo wewe ndio waswalisha watu sura ndefu, unaweza ukawatia watu kwenye mitihani. Lakini ikiwa watu wenyewe wamekubaliana kwamba bwana, sisi kumi la mwisho twa Ramadhani twasimamiana, twaswali juzuu mbili au juzuu 1:30, wakakubaliana wenyewe. Hao wamekubali kusimama. Kwa hiyo hata wakisimamishwa juzu madam lakini nao yule imamu awaswalishe kwa vile walivyokubaliana, bwana tuswalishe juzu 2, awapeleke na wameridhiana wenyewe. Na ikiwa huwezi, hii ni swala ya sunna, wewe hakuna kwa wewe isipokuwa kufanya nini? Kukaa kitako. Lakini vile vile kuna bwana mmoja katika mkasa mwingine, tumalizia tupate kuingia, alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Ibn Mas'ud, alimwambia Rasulullah, mimi nachelewa swala ya alfajiri kwako wewe kuja huko msikitini, kwa sababu kuna msikiti wetu tunaoswali, kuna bwana anarefusha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia neno yule bwana, kwanza alikasirika baada ya kupewa ile habari kwamba kuna mtu anarefusha tena swala wenyewe swala ya asubuhi. Akasema, inna minkum munafirin, miongoni mwenu nyie masahaba zangu kuna watu wanataka kuwafukuza watu kwenye hii dini. Na yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam anatia nia wakati mwingine kurefusha swala, lakini anasikia sauti ya mtoto analia huko nyuma, fa atajawaza, asema basi ile swala yangu badala ya kuifanya kwamba iwe ndefu, basi huwa naifanya iwe fupi, sifanyi tena ule urefu leo kusudia. Hayo yote haya kiujumla yanazunguka kwenye daira moja, kwamba dini yetu ni dini ambayo kwamba inakubali nyudhuru ambazo kwamba zinakubalika kisheria, na miongoni mwa hizo udhuru ni zile ambazo kwamba zimetajwa katika aya hii hapa, na miongoni mwa zile udhuru ni zile ambazo kwamba tumezisimulia kupitia hizi tulizozitaja, al-khata, an-nisyan, al-ittirar, as-safar. Hayo yote yanakufanya wewe sheria isikuwe inakulaumu katika kile unachokifanya. Bali nguzo kubwa, kuna nguzo kama ambayo kwamba sasa hivi inatekelezwa kwa nguvu zaidi, nguzo ya zaka. Nguzo ya zaka inaweza kuanguka. Hatujaitaja sisi, tumetaja saumu, tumetaja hija, tumetaja swala uwepesi wake, lakini hatujataja hata sehemu moja kwamba nayo hii suala la zaka pia linaweza likawa laanguka kisheria kwa mujibu wa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati wa Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, kuna mwaka ulikuwa unaitwa Amu Ar-Ramada, mwaka uliokuwa ni mwaka wa njaa, ulikuwa ni mwaka wa 18 Hijiria. Njaa ilikuwa kali sana, ilishika Madina, mvua hainyeshi, hakuna chakula, watu wanahangaika watafuta chakula, hakuna chakula. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu akachukua kararat, maamuzi sita kutokamana na ile njaa iliyoikumba Madina. Njaa kubwa, hakuna chakula, mpaka wanyama wale wanakuambia wanyama wale wakali walijisogeza mpaka wakawa wamekaribia kwa binadamu, jinsi njaa ilivyokumba ile wakati ule. Saidna Umar jambo la mwanzo alilolichukua akasema, mimi sitokula nikashiba mpaka kwanza washibe wale ninawatawala. Sitokula mimi nikashiba nikaona kwamba nimekula mpaka wale ninawatawala wote nao wawe katika hali nzuri. Siku moja amekaa na masahaba, amekaa na wenzie Saidna Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, akasikiwa kwenye tumbo lake linatoa karkara. Karkara nini? Ni ile sauti ya tumbo likiwa na njaa linatoa kama vile sauti fulani vile kuonesha hivi kwamba ndani hakuna kilichoingia, ile tumboni kule. Saidna Umar bin Khattab aliliambia tumbo lake, analiambia karqiri au la tukarqiri, lia, toa sauti yako, itoe utoe hapo utakavyo, lakini hutoonja chakula mpaka washibe watoto wa Kiislamu na Waislamu wote washibe. Yeye ndo alikuwa kiongozi wa mwanzo kufanya mfano. Huyo ndio wali kweli kweli, kiongozi. Sio leo wale wanashiba, lakini wa chini huku wako katika hali ngumu.
Hiyo ni kanuni ya mwanzo aliyochukua. Kanuni ya pili, akajenga kambi, zile kambi za kupokea wale watu wanaotoka nje ya Madina, sababu watu wale mabedui wale walikuwa wanakaa nje ya Madina, wao huko napo pia njaa imewashika, wanajisogeza Madina. Saidna Umar akamwambia sisi tutajenga kambi. Kambi mwanzo ilivyojengwa ilichukua watu 7,000 wenye njaa, vyakula vyapikwa wanakula kwa pamoja wote. Wakazidi wakafika mpaka wakafika 40,000, wakaenda mpaka 60,000 watu kwenye ile, na chakula chapikwa kwenye jisufuria, yule apika, yule anagawa, yule anafanya hivi, anafanya hivi. Abu Huraira anasema wale maumali wale wanaofanya kazi wa Saidna Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu walikuwa hawalali kabisa, hawana kulala usiku wala mchana, wao wanahangaika tu. Na yeye mwenyewe Saidna Umar bin Khattab radhiyallahu anhu anashiriki katika kuwahudumia wale watu. Sasa angalia, wanakuambia mchana anahudumia, usiku wanamkuta yuko kwenye msikiti analia, anasema Mwenyezi Mungu usije ukajalia kuangamia kwenye umma wa Muhammadi kukapatikana kwenye mikono yangu. Alia usiku, mvua hamna, wewe huhusiki na chochote, lakini ule uchamungu wake aliokuwa nao ambembeleza Mwenyezi Mungu usije ukauangamiza umma wa Muhammadi kupitia kwenye mikono yake. Hiyo ni karari yake ya pili, kujenga kambi zile. Karari ya tatu aliyoichukua, alituma katika kila amsar watu waende wakakusanye mavyakula kule Misri, Shamu, kila kwenye magavana wake kule. Kule Misri alikuwepo Amr bin al-As, akamwandikia barua, wewe umekaa huko unastarehe, mimi Omar bin al-Khattabi ninaangamia na watu wangu. Maneno mafupi tu, jamaa alipakiza wanyama, vyakula vyote akapeleka Madina, wengine kwa njia ya bahari. Hiyo ni karari ya tatu. Karari ya nne alichukua Saidna Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, alitumia fursa ile kuwakumbusha watu kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana ukame ulikuwa mkali sana. Ikaa kikaa nao anawaambia watu, jamani, tubuni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mvua ndio itapokuja, mvua itanyesha, tubuni. Kila akipata nafasi anawakumbusha watu, na yeye mwenyewe hivyo hivyo. Mara moja sasa akasikika anasoma hii aya, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara. Ikawa anakithirisha sana kufanya istighfar. Sasa siku hiyo akamwambia Abbas, Abbas ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, bwana, wewe una nafasi kubwa, ni ammi yake Mtume. Hii ni hoja wanayotumia wale wanaojuzisha tawassuli, wale wanaojuzisha kwamba unaweza kutumia watu wema wakakusaidia kwenye kuomba dua. Ndio hii hapa miongoni mwa dalili zao pia hizi, miongoni mwa dalili zao. Sasa akamuita Abbas akamwambia, wewe nafasi yako kwa Mtume ilikuwa kubwa na ni ammi yake Mtume, njoo tuombee dua mvua inyeshe. Wanasema Abbas aliinua mikono kwa kuwa anatoka kwenye koo la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ndio masharifu hao, akaomba dua, akaomba dua, akaomba dua mpaka amaliza kuomba ile dua, mvua tayari hiyo inaachia. Na Saidna Umar wakati wote huo analia tu, analia tu. Karari ya tano aliyoichukua akasema, hakuna mwizi kukatwa mkono mara hii, yoyote atakayeiba mwaka huu amu ramada, hakuna kukatwa mkono. Kwa sababu gani? Hakuna anoiba kwa kutaka, njaa tu sasa hivi mtu kabanwa na njaa na kwenda kuiba. Kwa hiyo wakazuia mwizi asikatwe mkono kwa mwaka ule. Sasa karari ya sita na ya mwisho ndio hii ambayo kwamba tunaizungumza. Akazuia akasema, mwaka huu hakuna kutoa zaka, zaka twaichelewesha. Ni kama vile janga tulilotukuta kwenye miaka 2019, biashara zilifanya nini? Zilianguka, sio? Kwa hiyo corona alisumbua, sio? Sasa kama biashara za watu zilianguka kama vile, ndio ilikuwa tukio kama lile la wakati wa Amu Ramada, wakati wa Saidna Umar bin Khattab, japo lile laonekana lilikuwa kubwa mno.
Sababu mtu alikuwa amchinja mnyama, akimaliza kumchinja yule mnyama atakaa mle amuonea huruma mnyama eti hana kitu wala nini. Sasa hapa hamna kitu. Kwa akatumia karari sita akazitoa kwamba hizi mwizi asikatwe mkono, mara hii watu wasilete zaka zao, akawazuia wale wenye kukusanya zaka wasiende kukusanya zaka, kutokamana na shida iliyoivamia mji wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini hii ya kuonesha kitu gani? Yote hii yazunguka kwamba Uislamu unarai dhurufu, unazichunga zile dhurufu, haumuingizi mtu kwenye mashaka hivi hivi hata siku moja. Hakuna uzito, tafuta taklifu yoyote, hata mitihani hii tunaopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mitihani yote hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa, lakini anajua huu mtihani uko ndani ya uwezo wa mja wangu, hauzunguki nje yake. Sawaan ni mamoja umeweza vile au kujua, lakini ujue ule mtihani uko ndani ya uwezo wako. Baada ya kusema hayo, turudi sasa kwenye aya yetu. Mwenyezi Mungu anasema laisa ala dhuafa. Namuona Misaidi anatamani tumalize haya, tushamaliza, turudi sasa. Laisa ala dhuafai, kwa wagonjwa madhaifu, wala ala almardha, wagonjwa hao, wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiqun, na wale ambao kwamba hawana cha kutoa, hawana dhambi hao wote. Idha nasahu lillahi wa rasuli, ikiwa watasimama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kisha Allah anasema ma ala almuhsinina min sabil laisa alaihim junahun, hawa watu wema hawana dhambi, wala muakhadha, wala kuchukuliwa chochote kile, wala ila muatabatihim tariq, hakuna njia ya kumlaumu mtu aliyekuwa mwema, haipo njia hiyo. Ma ala almuhsinina min sabil wallahu ghafurur rahim. Tafsiri ya aya hii anasema shekhe, abana Allahu ta'ala fi hadhihi alaya al'adhar, Mwenyezi Mungu ameweka wazi katika aya hii udhuru, allati, udhuru ambazo kwamba zinawaruhusu watu wasende kushiriki katika vita na wasitoke. Wa dhakara asnafan thalatha, na akataja vikundi vitatu, ambao kikundi cha mwanzo adhuafa, watu madhaifu, kikundi cha pili almardha, wagonjwa, kikundi cha tatu alfuqara, ni watu mafakiri. Kisha Allah akasema hao wote ma ala almuhsinina min sabil, hakuna njia ya kuwalaumu hawa watu, wallahu ghafurun rahim. Kisha Allah anataja kikundi chengine ambacho kwa hakika kikundi hichi chaingia katika wale wale mafakiri, hakitoki katika nje ya wao mafakiri. Wala ala alladhina, wala hakuna dhambi juu ya wale ambao kwamba idha ma atauka, watakao pale wanapokuwa wamekujia, litahmilahum, ili upate kuwabeba, kuwachukue. Hawa pia hawaingii kwenye dhambi. Wamekujia maskini, hawana vipando, hawana usafiri, wakakwambia Bwana Muhammad, tusaidie tuchukue sisi katika vipando vyako. Kulta, ukasema hewe Muhammad, hali ya kuwa la ajidu ma ahmilukum alayhi, mimi sina cha kuwabebeni, mimi mwenyewe hali yangu nimechangisha watu hapa, nitawabeba vipi? Kwa hiyo hawa wala ala alladhina idha ma atauka litahmilahum, hawa wanaingia katika wale wa mwanzo, hawana dhambi vile vile. Wale wanamjia mtume wakawaambia wachukuliwe, mtume akawajibu la ajidu ma ahmilukum alayhi, sina cha kuwabebeni. Tawallau, wamejibiwa hivyo, wameambiwa bwana, mimi sina usafiri. Wakaondoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ayunuhum, na macho yao, tafidhu min ad-dam'i, macho yanatoa machozi, hazanan, kwa kuhuzunika kwamba hawana cha kuweza kukutoa, hawana cha kutoa. Angalia, hawa ndio watu ambao kwamba Qur'ani inawazungumza. Wameenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, sisi bwana hatuna visafiri, hatuna wanyama, wala hatuna hela za kuacha kwenye familia zetu, kwa tuchanganye na utake wachukua wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la ajidu ma ahmilukum alaihi, mimi sina cha kuwabebeni nyie. Wakaondoka Tawallaw wa a'yunuhum tafidhu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Sababu ya kushuka aya hii, wanaochuoni wanasema ni kikundi cha watu ambacho kwamba kilikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao watu hawa inna rijalan minal muslimina, kundi cha katika Waislamu, atau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika historia wanafahamika hawa watu wanaitwa ni wenye kulialia. Walikuwa saba, watu saba minal ansari wa ghairihim min bani Amr bin Auf. Walipofika pale wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi bwana tusaidie, hatuna cha kwenda nacho vitani. Mtume ndo akawajibu akawaambia sina. Kwa hiyo hawa watu wakaondoka pale kwa Mtume huku wanalia kwamba hawana cha kuweza kutoa, hawana cha kuwachukua kwenye vita. Lakini sasa pamoja kwamba hawa watu hawakwenda vitani, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wameandikwa kama vile wameshiriki vita. Ushahidi wa huo ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laqad khallaftum bil madinati aqwaman, kule Madina mmeacha watu, ma anfaqtum min nafaqa, hamtoi nyie chochote mnachokitoa, wala qata'tum wadiyan, wala hamkati bonde lolote, wala niltum min aduwwin nailan, wala hampigani na maadui, isipokuwa hao watu watakuwa wanashirikiana na nyie katika ujira. Kwa nini wanashirikiana na hawa katika ujira? Habasahumul marad, maradhi na udhuru ndio ile wazuia. Kwa Mtume katika hadithi hii anatubainishia kwamba nia ya muumini ndio inomfanya alipwe. Hawa hawana cha kusafiria nacho, hawana mnyama, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia masahaba zake, nyie mmekuja na mimi huku Tabuk, huko Madina tumeacha watu, hao watu nyie mnachokifanya hapa na wao wanaandikiwa katika ujira wao. Kitu gani kilichowazuia? Ni almaradhi ndio yameweza kuwazuia wasishiriki na nyie. Leo inshallah biidhnillah tutaishia hapa. Kesho Mwenyezi Mungu akitujalia tutatoa mikasa miwili ya kusimua yenye kuonesha kuna watu aina mbili, mmoja ni kiwete na mwingine alikuwa ni kipofu. Wao walishiriki vita wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha baada ya hiyo mikasa tutaendelea aya zinazofuata, aya ya 92 na 93 inshallah biidhnillah. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wala tad'a fina wala ma'na shaqiyan wala mahruma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.